Serikali ya Kenya na mashirika mbalimbali yakiendelea kuhamasisha, kuelimisha na kupigana na uraibu wa madawa ya kulevya. Shirika la kupigana na uraibu wa madawa ya kulevya nchini NACADA likishirikiana na mashirika mengine limefutilia mbali tetesi za utumizi wa dawa aina ya fentanyl katika maeneo ya Pwani baada ya kufanya vipimo kadha kuthibitisha ukweli. Haya yakitokea baada ya video za waraibu kusambaa mitandaoni wakitumia dawa isiyojulikana kiini chake.
So from this preliminary activity, we have also discovered that the zombie-like symptoms among drug users can be attributed to either one or a combination of the following factors. One, high dosage of heroin. Two, combination of heroin and with high dosage of prescription drugs, especially diazepam and amitriptyline.
Katika kikao na wanahabari jijini Mombasa, mkurugenzi mkuu wa shirika la NACADA Profesa John Muteti alihakiki kutokuwepo kwa dawa ya fentanyl. Aidha, alithibitisha uraibu wa dawa ya heroini na pia utumizi wa vipimo vya juu vya madawa ya hospitali ikiwemo diazepam na dawa ya kuwatibu mifugo ya Lazin.
It is therefore evident that drug users are resorting to the use of multiple substances, especially prescription drugs, to complement the available heroin, whose potency has over the time been proven to be reducing. Of greater concern, however, is the discovery that some injecting drug users could be attempting to use animal tranquilizers as an alternative to heroin or as an agent to enhance and prolong its potency.
Wito wa kuwekeza mikakati ya kudhibiti uagizaji wa madawa ya kutibu mifugo ulitolewa, malengo na madhumuni yakiwa ni kupunguza uraibu mitaani. Maneno haya yakiungwa mkono na shirika la Reach Outreach Center lililodokezea kuwa upatikanaji wa madawa haya kwa urahisi umechangia sana kuongezeka kwa utumizi mbaya.
The scientific evidence from our mission evidently shows that with the emerging evidence of non-medical use of veterinary drugs, there is urgent use to institute measures to regulate and control the diversion of such drugs into the illegal market. Other veterinary drugs prone to abuse to avert such instances. So we are saying that we need really to have a serious conversation on how to make sure that such drugs, even the vet drugs, the veterinary drugs like xylazine, should be scheduled, put in a schedule such that you cannot get them over the counter. So that if you want to get them, you may be required to have a prescription, and then that will give us a control on who is buying these drugs and for what purpose, so that we can keep records.
People will ought to use the prescribed medication to reach to a level of euphoria. So that increases now the drug use. So polydrug use give you alternative.
Aidha, ni afueni kwa wananchi katika maeneo ya Pwani, kwani vitengo vya serikali chini ya kamishena mkuu wa maeneo hayo Rhoda Onyancha kufanikiwa kuinasa bangi inayosafirishwa kupitia kaunti ya Kilifi.
Our teams have been doing quite a commendable job, especially through Kilifi. We've had quite a number of interceptions, and that is an area again that we are now focusing on, apart from the normal drugs that we've been having in the coast.
Continue.
Fredrick Wambua, Undugu TV.